Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Ni kwamba ni kweli hata sisi viongozi tulikuwa sana tunatamani tupate haya mafunzo, na tulikuwa tukijiuliza hivi tumechaguliwa tufanye kitu gani? Maana watu wengine tulikuwa tumechaguliwa hatujui hata cha kufanya, na tukawa tunajiuliza hivi sasa tumechaguliwa tufanye nini? Sisi ni viongozi wa uchaguzi ama ni viongozi wa kuchapa kazi? Lakini kwa mafunzo ya leo haya yametufungua sehemu kubwa sana. Nafikiri sasa kila mtu amekwisha jua jukumu lake na amekwisha jua mipaka ya kazi yake. Kwa hiyo ninaamini hapa tumetosheka kielimu kabisa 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 kabisa.
Nini hasa sasa wito wako kwa viongozi wengine?
Wito wangu, ninatamani sana viongozi wenzangu kwa somo tulilolipata tu, yani tuwe ni mwanga wa jamii kiujumla, na tuweze kuiboresha sana na ni jumuiya yetu ya wazazi.
Ndugu yangu, mimi naamini haya mafunzo ya leo yatatujenga kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunapataga viongozi bila kupata mafunzo, na tunapopata viongozi bila kupata mafunzo inatupelekea kutojua umuhimu wa chama na sheria zake. Kwa leo watu wametambua kwamba ili uwe kiongozi mzuri ni kusimamia maamuzi ya chama na hasa hasa ya jumuiya yako. Na unaposimamia unakuwa mkweli katika chama. Unapokuwa mkweli unakuwa ni kiongozi imara unayeweza kutetea na kusimamia sera za chama bila kuterereka. Kwa maana nyingine kwamba mafunzo ya leo yamejenga jumuiya hii.
Anatusaidia sana kuhakikisha kwamba shughuli zote zinakwenda. Kwa hiyo leo tunahangaika ama leo tunazungumza na jumuiya ya wazazi wilaya ya Rorya ambayo ilikuwa na baraza lao la wazazi la mkoa kwa siku ya wilaya kwa siku ya leo. Sisi walimu, yani wawezeshaji, tuko wanne leo, lakini inawezekana kesho kuta tukawa watano, kwa sababu kulingana na wenzetu ambao walikuwa wamesafiri sasa ndio wakajiunga na sisi tukafanya kazi nzuri. Ninadhani kwa namna yote ile, kwa uongozi wote ule, kwa shughuli yote ile, jumuiya ya wazazi inafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka kesho wa serikali za mitaa tunashinda kwa kishindo. Tunataka wilaya ya Rorya, wilaya ya Tarime, wilaya ya Bunda, wilaya ya Serengeti, wilaya ya Butiama, watu wanashinda kwa kishindo. Musoma vijijini na Musoma mjini wanashinda. Tunataka sisi, shida yetu ni kushika dola. Nasema kitu kimoja kwamba lengo la chama chochote cha siasa ni kukamata dola, na sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi ukaiachia dola yetu ikamatwa na mtu mwingine, kwa sababu tuna uwezo wa kuongoza, tuna uwezo wa uongozi wa miaka mingi sana. Huu ni mwaka wa 50 na tunaongoza nchi na haijawahi kutokea tatizo, na ni nchi ambayo sasa imetulia kuliko nchi zingine. Hakuna mgogoro mwingine unaotokea. Migogoro midogo midogo inayotokea ndani ya jumuiya au ndani ya chama ni ile ile inayotokea katika maeneo mengine kama baba na mama. Tuna kiongozi mwema, Mama Samia Suluhu Hassan, amesimamia uongozi wake imara, amehakikisha kwamba kila kimoja kinakwenda kwa utaratibu. Yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yeye ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu wa Tanzania mahala popote walipo wahakikishe wanakisaidia Chama cha Mapinduzi kuvuka katika malengo mengine ambayo yanaendelea kufanya kazi. Haya mambo yanayozungumzwa pembeni, kuna hiki, kuna hiki, hayo yapo hata mbinguni. Kule mbinguni kuna Mungu anaishi, lakini kuna shetani anampinga. Sasa vitu vya kawaida, unaangalia vitu vipo, lakini sisi tunahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaweza kaongoza Watanzania wa sasa.
Kwa majina yangu naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mara. Leo tupo wilaya hii ya Rorya ikiwa tuna baraza la wazazi wilaya, lakini kama mkoa tumeshiriki pamoja kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa ajili ya kuimarisha viongozi au kuimarisha uwezo wa viongozi wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo leo tuko hapa, tumekuwa na masomo mbalimbali Moja ya masomo tuliyokuwa nayo ni kufundisha viongozi waweze kujua wajibu wao katika utendaji wao wa kila siku ili wasiweze kuingiliana kwenye majukumu. Lakini lingine tulikuwa tunafundisha sifa za viongozi. Kama kiongozi unatakiwa kuwa na sifa zipi? Kwa sababu si kila kiongozi anafaa. Kiongozi anapambanuliwa na sifa. Kwa hiyo tumewafundisha kujua sifa za kiongozi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu cha Mapinduzi, hasa katika lile fungu la pili ukisoma ibara ya 16 mpaka 19 tunajifunza pale sifa za kiongozi bora. Kwa misingi hiyo tukaona ni vizuri, kwa sababu tumetoka kwenye wakati wa uchaguzi, ni vizuri tukawafundisha viongozi wetu waweze kuelewa maana ya uongozi, sifa za kiongozi na namna ambavyo wanapaswa kuenenda kama viongozi katika kutekeleza wajibu wao wa kila siku. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa akaona inafaa na ni vyema tuzunguke kwenye wilaya zote za mkoa huu wa Mara kuwafundisha viongozi wote wa jumuiya ya wazazi kuhusiana na namna ambavyo wanatakiwa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo tunayo masomo mengi namna ya kuandaa mihitasari, kwa sababu imekuwa pengine changamoto wakati mwingine katibu wa kata hajui namna ya kuandaa muhtasari, lakini tukaona ni vyema sasa tuweze kuwafundisha wajue namna ya kuandaa mihtasari, namna ya kuwasilisha ile mihtasari kwenye ngazi husika. Kwa kweli somo limeenda vizuri na tumeona viongozi wetu wamejisikia faraja na tunawajengea uwezo wa kufanya vizuri zaidi.
Wito wako sasa kwa viongozi kuhakikisha wanaendeleza mshikamano, lengo ni kujenga chama, si kujenga mtu mmoja.
Ukweli ni kwamba wito wangu sana ni kuhakikisha kwamba kwanza jumuiya hizi zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na jumuiya ya UWT pamoja na chama, tunatakiwa kuwa kitu kimoja katika kuhakikisha kwamba tunajenga chama. Sisi jumuiya ni nguzo za chama, kama jinsi tunavyoona mihimili ya serikali ilivyo. Tuna bunge, tuna mahakama, lakini pia tuna serikali. Hii yote ni mihimili ya serikali ya nchi. Sasa kwa misingi hiyo chama nacho kina mihimili yake ambayo ni jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT na jumuiya ya vijana. Wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo ni wito wangu kwa viongozi wa jumuiya zote, tushirikiane kwa pamoja, tutende kwa pamoja kwa maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya
Lengo lake ni nini? Jumuiya ya wazazi imeshusha baadhi ya mada ambazo zinatakiwa zitolewe kwenye mabaraza ya wazazi. Hapa tulipo tumegawana vitini kwa ajili ya kuwaletea nyinyi ili mjue wajibu na majukumu yenu ukiwa ndani ya jumuiya ya wazazi. Baadhi ya viongozi kwenye kata wanakuwa na migongano ya kiuongozi, nani awe mkubwa, katibu, mwenyekiti, malezi na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kutokana na hali hiyo, jumuiya ya wazazi imeshusha vitini hivi. Vipo vitini vitatu. Hii inasema mafunzo kwa wajumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa. Taifa ndiyo waliopata mafunzo haya, yameshushwa mkoani. Sisi kama mkoa tunashusha kwenye wilaya hiki kitini.
Kwa majina naitwa Mariam Baraka Musa, mjumbe wa Baraza la Wazazi Mkoa wa Mara, mjumbe wa kamati ya utekelezaji Mkoa wa Mara. Labda niingie kwenye mada ya malezi. Mada ya malezi kwa sasa hivi tumeingiwa na ili janga lililotupata kama Watanzania, japokuwa hapo baadhi ya wenzetu wanalipenda ili swala la ushoga. Lakini kama jumuiya ya wazazi kwa sasa hivi tumeanza ziara mashuleni, sekondari na vyuoni. Tumeenda chuo cha Buhare kikiwa Musoma mjini, tumeongea na wanafunzi, tumeongea kuhusu swala la unyanyasaji wa kijinsia. Tumejikuta vijana wengi sasa hivi wameingia kwenye swala la ushoga. Swala la ushoga tumekuta limeingia katika vyuo mpaka shule za msingi, tumekuta mtu ananyanyasika, Majumbani, mtoto bado analawitiwa, lakini mzazi analificha kwa sababu kapewa kitu kidogo na yule mtu aliyekifanya kile kitu. Lakini kama sisi jumuiya ya wazazi tumelichukua jukumu hilo, na hapa tulipo tuna kesi ziko polisi, tumeshazifikisha na watoto wanapewa haki yao. Pili, tumeenda chuo kile cha FDC Bweli, napo tumeonana na mabinti wakiwa pale Molembe Sekondari. Tumekuta kuna swala la kusagana. Binti anakuambia mimi kusagana naona raha sana kuliko kufanya mapenzi na mtoto wa kiume. Yaani sasa hivi kwa hiyo limekuwa swala la wazi kabisa. Sasa kama sisi jumuiya ya wazazi tunaomba msaada kutoka kwa ofisi ya polisi